Sisi mashirika 58 kwa niaba ya mashirika mengine ya haki za wasichana Tanzania, leo tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2023 tumekutana hapa Protea Hotel Dar es Salaam, ambapo tumeazimia yafuatayo: kwamba kwa takriban miaka 4 sasa, serikali kupitia muhimili wa Bunge na Wizara ya Sheria na Katiba imeshindwa kutekeleza kwa wakati na kuchukua hatua stahiki za haraka kufanya marekebisho ya ndoa ya mwaka 1971 vifungu namba 13 na 17 vinavyoruhusu umri wa kuolewa au vinavyohusu umri wa kuolewa na kuoa kama ilivyoamriwa na Mahakama ya Rufani tarehe 23 Oktoba kupitia kesi ya Rebecca Gyumi, na ambavyo vifungu hivyo pia viko kinyume na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Sheria ya Mtoto ya mwaka 2009. Hivyo tunatamka rasmi kuitaka serikali kujielekeza kwenye kutekeleza hukumu ya Mahakama ya Rufani kuhusu umri wa kuolewa na kuwasilisha muswada wa mabadiliko ya sheria ya ndoa mwaka 1971 katika bunge la bajeti, manake bunge hili linaloanza mwezi wa 4, na kuweka umri wa miaka 18 kuwa umri wa chini wa kuolewa na kuoa kwa wasichana na wavulana na si vinginevyo. Tunaitaka serikali kupitia Wizara ya Katiba na Sheria kuwasilisha muswada sasa na kuhakikisha ushiriki wa wadau katika kutoa maoni kwenye mswada husika unazingatiwa ili kuwa na sheria inayozingatia jinsia na ambayo haitakuwa na vifungu vinavyoendeleza ndoa za utotoni nchini na kubariki ukatili kwa watoto.
Upande wangu ninavyoona mimi kwamba ni kwa nini ile hukumu ya mahakama ya rufaa haijatekelezwa na serikali, nachoona ni kwamba kama mambo mengine yanavyotokeaga kwamba hakuna utashi wa kisiasa, kwa maana kwamba serikali kama iliagizwa na mahakama kuu kwamba ifanye hiyo shughuli kwa muda wa mwaka mmoja, kwangu mimi naichukulia kama ni kule kudharau mahakama, kwamba kuna watawala wanaona kwamba wako nje ya sheria. Kwa hiyo kama wanajiona kwamba wako nje ya sheria, ni wakati wetu wananchi sasa kuwashinikiza kwamba hawako nje ya sheria. Ni lazima watimize yale matakwa ya sheria ambayo yametolewa na mahakama ya rufaa. Na kikubwa zaidi wanaonyesha kwamba kwa mujibu wa kuna tamko lililotolewaga na waziri wa sheria mwaka jana ambalo anasema kwamba wanataka kupendekeza sheria lakini kuweka vitu ambavyo vitarudisha tena kule tulikotoka. Yaani wanataka kwamba badala ya umri wa mtoto kuolewa uwe miaka 18, wao wanapendekeza uwe miaka 15. Na sisi wanaharakati wa haki za watoto wa kike tunakataa. Tunasema kwamba kuweka masharti yoyote kwamba mtu aolewe akiwa na miaka 15, hiyo itaendeleza tena kama vile vile ya miaka 14.
Moja ya kikwazo kikubwa tunachokiongelea wanawake kuwa katika nafasi za pembezoni. Na nafasi za pembezoni zinatokea wapi? Ni katika huu mkanganyiko ambao umekuwepo wa tafsiri ya neno mtoto ni nani. Inapofika kwenye maslahi ya kisiasa, maslahi ya kiuchumi, wanakwambia mtu mzima ataanzia miaka 18. Lakini inapokuja kwenye maslahi binafsi, naomba nitumie neno maslahi binafsi, ndio hapo mpaka mtoto wa umri wa miaka 11 anaambiwa huyo ni mwanamke mtu mzima. Sasa hilo ndilo ambalo limetufanya tuungane pamoja tuweze kuja na kutoa msimamo wetu.
How to manage the process, but the outcome for us is absolute. Every day there are children getting married, and it's costing money for the country, it's costing lives, it's costing childhoods, and we really encourage everybody to find a solution and make progress on this as soon as possible.